Yanga kuna watu wengi watakuwa waondoke pale Yanga.
Kina nani hao?
Aziz Ki aondoke.
Eh?
Aziz Ki aondoke, aondoke.
MVP wa msimu uliopita.
MVP una goli moja kwenye ligi. MVP wa nini? MVP wa Ivory Coast unamjua?
Huyu Aziz Ki ambaye wewe msimu uliopita ulikuwa unamtaka pia.
Nisikilize kwanza, ili uitwe MVP ujieleze msimu ujao. Yaani uthibitishwe MVP wako. Unakumbuka kipindi kile Chama anachukua MVP, msimu unaokuja anajieleza. Mimi MVP msimu ulioisha naendeleza namba zangu.
Miguel Gamondi baada ya kutangazwa kuondoka na kocha mpya ametangazwa pale Yanga. Ramovic, German machine hii. Kwako wewe hili unalionaje kuondoka kwa Gamondi Yanga? Umefanya haraka sana.
Mpira ni mchezo wa wazi na kizuri kinajionyesha, si ndio? Mimi siku zote naamini mpinzani wako ili umshushe lazima vizuri viondoke, si ndio? Kweli ukimwangalia Gamondi kwa jicho la tatu ana utofauti mkubwa sana na huyu kocha mtu mpya aliyokuja kisivi, lakini hatuwezi kujua kwa sababu mpira ni kamari.
Ramovic.
Inawezekana kweli, kwa sababu hata Nabi alivyokuja alikuwa CV yake ilizishi, lakini akabadilisha timu. Lakini Nabi kipindi anakuja alikuta Yanga ina wachezaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa, si ndio? Namuonea huruma huyu, anaitwa nani jina lake?
Sead Ramovic.
Huyo si Movic si nani huyo huyo, hamna shughuli mle bwana, hamna mashine.
German machine. Ukisema German machine tosha.
Sikiliza, huyu kocha anamuonea huruma, anakuja Yanga, Yanga ikiwa wachezaji wake wameshuka kiuwezo. Tofautisha na Nabi. Nabi anakuja Yanga wachezaji wana nini? Wana passion, si ndio? Huyu anakuja wachezaji wamefanya nini? Wameshuka kiwango. Kwa hiyo ni yani Yanga sio swala la kufurahia, ni swala la kuomba Mungu. Kwanza amefanya haraka kumfukuza huyu nani huyu?
Gamondi.
Gamondi. Hii haraka walioifanya kwetu, kwa upande wetu sisi wana Simba au wapinzani wakubwa wa Yanga, kwetu sisi ni furaha. Tena furaha sio furaha ndogo, ni furaha kubwa, si ndio? Kwanza ndio rasmi Yanga amewacha ubingwa rasmi, yani.
Eh?
Rasmi Yanga amewacha nini? Ubingwa.
Bingwa gani?
Wasiutarajie tena ubingwa wa ligi kuu, wasitarajie. Na wakitoboa makundi kwenda robo finali.
Unamuongoza tu pointi moja.
Nisikilize wewe, hebu sikiliza.
Bado mechi nyingi Mandala. Eh.
Yanga alimpita Simba pointi ngapi? Kabla moja mimi kuongoza alitupita pointi ngapi?
Tano.
Pointi 5. Yaani tukiwa sawa hivi michezo katupita pointi 5. Na Ally Kamwe alifika mbali. Alisema ukiona mtu anaongoza ligi ujue Yanga hajacheza. Muulize Ally Kamwe mechi gani hajacheza sasa hivi. Akisema alisema kwamba ukimwona mtu yani ukiona timu inaongoza ligi Yanga hajacheza, mechi gani hajacheza. Kwa hiyo Yanga na pointi 6 alizipoteza ndani ya wiki moja. Pointi 6 kazipoteza ndani ya wiki moja. Na kwa timu inayofight ubingwa yoyote haiwezi kupoteza pointi 6 kwa haraka hivyo. Sasa hivi huwezi kusema Man City anagombea ubingwa England. Utakuwa hujui mpira. Hauwezi ukasema Man City anagombea ubingwa kwa rekodi za msimu ulioisha. Na hauwezi kusema Yanga anagombea ubingwa kwa rekodi ya msimu ulioisha, si ndio? Kwa sababu msimu ulioisha Yanga alikuwa na uwezo kupoteza pointi 6 mfululizo, alikuwa na kikosi kizuri, si ndio? Tupige mahesabu ya mpira sasa. Kwa sababu mpira mahesabu. Sio unaongea tu mahesabu ya mpira hauna. Tupige mahesabu ya mpira. Msimu ulioisha mechi 10, Yanga alikuwa na pointi ngapi mechi 10? 3 mara 10. Maana alishinda mechi zote 10. 3 mara 10. Nisikize vizuri. Aziz Ki namba 10 alikuwa anacheza winga pembeni pale Yanga. Mechi 10 alikuwa na goli ngapi? Alikuwa na goli 7. Msimu ulioisha huo. Mechi 10 msimu ulioisha Yanga alikuwa na goli ngapi? Ana goli 30 na turudi sasa hivi. Ili tunapoongea kwamba Yanga imeshuka uelewe tuna fact sisi. Si ndio? Sasa hivi mechi 10 Aziz Ki ana goli 1. Yupo kitambaa tu kwa anakesha kitambaa na shisha. Ana goli hilo moja. Mechi 10 sasa hivi Yanga ana goli 14. Kafungwa goli 4. Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo tunapoongea Yanga imeshuka lazima tuelewe imeshuka kwa mipango gani kimahesabu. Na kupa siri ambayo hujaipata kokote kwa nini Gamondi kaondoka. Nakupa siri sasa. Hii mpya.
Nipe.
Exclusive news.
Wewe unajua.
Ah, sisi watu wakubwa bwana.
Unakaa kwenye vikao vya management ya Yanga.
Si watu wa ndani sisi. Sisi tupo ndani, kafu tupo kila sehemu sisi tupo.
Eh.
Kafu tupo. Bali Yanga yenyewe si habari sisi tunazo.
Sababu gani kama muondoa?
Wewe unajua sababu?
Ipi?
Na nani?
Gamondi.
Gamondi alimpiga marufuku engineer.
Eh?
Gamondi alimpiga marufuku engineer. Sitaki uje kwenye kambi yetu kwa sababu wachezaji watakuzoea wewe na kutokutuheshimu sisi nani makocha.
Avic Town.
Engineer akamuelewa akasema sawa.
Akukabidhi wewe timu hiyo, nidhamu kila kitu wewe. Huu msimu anashangaa wachezaji wanaona klabu ipo huku ipo huku, nidhamu hamna kwenye timu, timu inashuka kiwango. Ndio ibidi aitwe Gamondi. Wao ulisema nikuachie timu. Kipindi naisimamia mwenyewe timu nakuja ngazi kwa ngazi, timu kwa inafanya vizuri. Mbona nimekuachia timu ina drop na wachezaji wanajiachia? Kina Mkude anakutwa huko Kinondoni, sijui basi siki kitambaa cheupe, sijui wapi wapi, umeelewa? Hiyo ndio sababu kubwa. Yanga hajafukuza kocha kwa sababu ya mechi hizi mbili kupoteza. Kipindi sisi tunazungumza kocha anaondoka, tuko tunamaanisha tunajua. Si mpira Tanzania tunaujua, tunaofuatilia. Unaelewa vizuri? Huyu kocha kwa anaondoka lazima aondoke kwa sababu kataka yeye asimamie timu, timu imemshinda nidhamu. Na yeye mwenyewe ni mtu wa kuruka majoka. Yaani huyo kocha yenyewe mtu wa majoka. Anashindana tu na wachezaji. Umeelewa vizuri? Hiyo ndio sababu kubwa Yanga kufanya nini? Kudrop. Kama unakumbuka kuna Simba moja msimu leo, kuna misimu kama mitatu ya nyuma hivi. Simba tulichezaga na Bandari. Kombe la Sport Pesa kama unakumbuka. Wachezaji wa Simba walikutwa mabao kwa nalewa huko Kunduchi kwa Ununio huko. Asubuhi kesho mechi, wachezaji wameelewa uwanjani. Tumepigwa na Bandari sisi. Kwa hiyo kuna muda starehe na wachezaji wa mpira, kuna kipindi watakuwa waziache wacheze nini mpira, si ndio? Kwa hiyo wakubali wasikubali, Yanga umsimu ameshuka na ubingwa wa usahau. Hawezi kuchukua ubingwa. Ubingwa wa usahau. Yanga sasa hivi wajitafute na sio Gamondi tu kuondoka, kuna watu wengi watakuwa waondoke pale Yanga ili Yanga irudi kwenye mstari. Kwa maslahi ya Yanga kuna watu wengi watakuwa waondoke pale Yanga.
Kama nani mwingine aondoke? Kina nani hao?
Aziz Ki aondoke. Aziz Ki aondoke, aondoke.
MVP wa msimu uliopita?
MVP una goli moja kwenye ligi. MVP wa nini? MVP wa Ivory Coast unamjua?
Huyu Aziz Ki ambaye wewe msimu uliopita ulikuwa unamtaka pia.
Nisikilize kwanza, ili uitwe MVP ujieleze msimu ujao. Yaani uthibitishwe MVP wako. Unakumbuka kipindi kile Chama anachukua MVP, msimu unaokuja anajieleza. Mimi MVP msimu ulioisha naendeleza namba zangu. MVP umechukua msimu ulioisha.
Kwani ligi Mandala imeisha?
Wewe mahesabu wewe mpira mimi naongea kila siku, mpira ni science babu. Science, mpira ni science. Unaelewa vizuri? Mpira ni science and mathematics. Lazima hatukupigi tu mahesabu ati kisa tathminiwa aondoke. Pacome za position gani Yanga? Pacome za position gani? Kazi ya Pacome unaijua pale Yanga? Pacome kazi yake kutengeneza nafasi, si ndio? Aziz Ki, maana mpira ni utaalamu, si ndio? Kila mtu ana kazi yake, ana kazi ya kwanza na kazi ya ziada. Aziz Ki kazi yake ya kwanza kutengeneza nafasi. Pacome kazi yake ya kwanza kutengeneza nafasi, kushinda swala la pili. Pacome msimu toka uanze mechi 10 katengeneza nafasi ngapi? Yanga pale. Nafasi ngapi kazitengeneza? Ili unielewe, umemwona Charles Ahoua namba 10, kazi yake kutengeneza nafasi. Katengeneza nafasi 4, kashinda goli 5. Ana mchango na timu, kahusika kwenye magoli mangapi? Magoli 9. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wajitathmini, wasete mpira wa mazoea. Watumie roho ngumu kama alivyomtoa Gamondi, kuna watu pale waondoke. Mpaka ndani ya uongozi kuna watu waondoke pale. Mpaka ndani ya uongozi. Wasipofanya hivyo, ubingwa atausikia kwenye bomba, msimu ujao atasikia tena. Sisi imetukuta Simba. Tulikataa kukubaliana na ukweli kwamba kweli sisi tulishuka kiwango, ila kwamba tukubali ukweli. Tumekuja kugundua ukweli msimu huu, na ndio maana unaona Simba imefanya operation. Umeona operation ya Simba iliyofanyika? Watoto wadogo tu pale Simba ba. Hamna mzee pale. Watoto. Yaani Simba msimu huu inaoanza ukiangalia benchi unakufa. Kapombe anakaa benchi, hamna shida. Shabana anakaa benchi, hamna shida. Yaani Simba msimu huu. Msimu uliopita unaweza kumweka Shabana benchi. Wewe mniambie wewe hapo. Unafuatilia mpira. Msimu ulioisha Simba unaweza kumweka Shabana benchi. Anacheza nani?
Cheza Israeli Mwenda.
Wewe unaongea mpira unaojua. Lakini sasa hivi angalia. Shabana hata kama mechi 7 hayupo, sasa hatuna shida.